Yo, what's popping on? It's your boy the Jumbo all the way from QTV Tanzania. E bana, get to know kwamba ngoma ya Mbosso Khan Mshedede ambao ameshirikiana na Diamond Platnumz inafahamika kama Yataniua. Ukiingia katika ukurasa wake wa YouTube au kwenye channel yake ya YouTube, ngoma hiyo haipo. Ngoma ambazo zinaonekana katika playlist hiyo ya Khan EP ni huyu hapa Pole, Shetani, Wayo pamoja na Asalam. So ngoma ya Yataniua ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz haipo kabisa. Ila ukiingia vizuri ukifuatilia katika playlist hiyo wameandika one unavailable video is hidden, kwamba video hiyo labda imewekwa private au labda wameistopisha au na nini, so vitu kama hivyo. Sasa maneno yalikuwa ni mengi kwamba Diamond Platnumz katika ngoma hiyo ya Yataniua katika verse zake ambazo ameweza kuingiza, wanadai kwamba amekopi kutoka kwa Asake, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea kipande cha Nigeria. Ngoma inafahamika kama Peace Be Unto You ambao ameweza kuimba Asake na ipo katika albamu yake ya Mr. Money with Vibe. Lakini mbali na hivyo ameweza kukopi pia katika ngoma ya kutokea South Africa anafahamika kama Young Stunna, katika ngoma yake inafahamika kama Adiwele. Sababu ya kutoonekana kwa hii nyimbo ya Yataniua ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, wenyewe kama WCB kama Diamond pamoja na Mbosso hawajaongea kitu chochote na bado hawajaelezea kitu chochote. Cha kushangaza zaidi, ngoma hii ukiingia kwenye digital platform nyingine kama Spotify, Boomplay, ukiingia Audiomack unaikuta na inaendelea kuplayiwa fresh na inaendelea kufanya vizuri ile kinomanoma. Lakini mbali na hivyo, ni moja kati ya ngoma ambayo ina challenge nyingi basi katika upande wa TikTok. Wewe kama mdau wa mziki una lipi la kuongea kuhusiana na hii issue? Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu, tunafahamika kama QTV Tanzania. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, utakuwa umetisha ile kinomanoma.